Msafara wa kampuni ya Safaricom katika maeneo mbalimbali nchini kusherehekea miaka 24 tangu ilipoanza kutoa huduma imeingia siku ya tatu. Msafara huo ukizuru kaunti ya Kericho na kuwatuza Wakenya. Kuanzia Kericho, Chepseon, Kedowa hadi Londiani, Wakenya walijishindia zawadi mbalimbali katika mpango wa Safaricom Sambaza Furaha. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Msafara wa Safaricom Sambaza Furaha ukirindima kwa siku ya tatu katika kaunti ya Kericho na kuzuru vituo mbalimbali.
Kutumia pochi.
Njiani mashabiki wakivuna pakubwa.
Nimekaa kwa Safaricom kutoka 202 mpaka leo sijaenda mbali. Kumbe Safaricom inajua customer yake. Umenikumbuka wanipea mbuzi. Christmas sasa ni vitu. Ni vitu kwa Safaricom.
Nimejishindia unga ngano na mafuta ya kupikia, na nina furaha sana. Nina furaha sana kwa Safaricom kwa kututembelea hapa kwetu Kedowa.
Ziara hiyo ikitumika pia kuwafahamisha Wakenya kuhusu huduma tofauti tofauti ambazo Safaricom inatoa.
Royal Media pamoja na Safaricom tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya Krismasi ije mapema, tunasherehekea mapema. Vijana wengi sana hawajui kwamba Safaricom inajali maslahi yao. Kama wewe ni kijana, kuna Safaricom S-Hook ambayo inawapatia fursa ya kuweza kufaidi vitu vingi sana.
Safaricom ikiendelea kuwafahamisha Wakenya njia za kuepuka kutapeliwa, hususan kuhadaiwa kutuma pesa kwa watu wasiowajua.
Nimejishindia shopping kidogo na nimeweza kushukuru sana. Hiyo maneno ya kupigwa hiyo wana nini ya kuibwa pesa M-Pesa, naona wana respond sana haraka. Hata ukituma wrong number wanaweza kukurudisha pesa yako kwa wakati unaofaa.
Watu wengi wamepoteza pesa zao. Unapigiwa simu, unaambiwa unapigiwa kutoka Safaricom, unaambiwa upeane PIN. So tunaambia customers wetu, ukipigiwa simu jiulize kama ni unapigiwa kutoka Safaricom ama ni mtu mwingine anataka kukutapeli mwenyewe.
Siku ya Alhamisi msafara huu utazuru maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Namgoi, Kapsabet, Cheptiret, Mosoriot na Kapseret. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Londiani.